Na mtazamaji, idadi ya Wakenya walioaga dunia msituni Shakahola kule katika kaunti ya Kilifi inatarajiwa kuongezeka zaidi wiki hii wakati shughuli ya ufukuzi itarejelewa, kwani makaburi zaidi ya halaiki imepatikana. Mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema idadi hiyo itazidisha vifo kwa jumla vya ugaidi nchini. Kevin Mutai ana maelezo ya kina kutoka pwani ya Kenya.
Awamu ya tatu ya fukua fukua inatarajiwa kuanza tena katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, siku chache tu baada ya kukamilika kwa zoezi la upasuaji wa maiti. Kufikia sasa idadi ya wafu wamefikia watu 242, huku shughuli hiyo ikitarajiwa kuanza tena, kwani maafisa katika serikali ya kitaifa wanasema kwamba huenda idadi ya wafu ikaongezeka.
Niko na hofu kuambia taifa ya kwamba bado tuko na makaburi pale ya kihalaiki ambao tunashuku watu wengine zaidi wamezikwa pale,
Maafa ya Shakahola yanaendelea kuibua hisia mseto, dhiki zaidi ikiwa ni kwamba bado kuna wafu kwenye maziko ya halaiki kichakani. Serikali sasa inasema ni mateso walipitia kwa kupewa mafunzo ya kupotosha, wengine wakiuawa kabla ya kumaliza mfungo.
wakauawa kwa kupigwa na vyombo ama vifaa butu ikiwemo shoka na nyundo, wengine wakanyongwa na mikono na waya. Na kwa sababu ndipo tunasema yale mambo yametendeka pale ni mambo ya kishetani.
Na sasa jopo kazi maalum la kudadisi maafa ya Shakahola litaanza kazi rasmi Jumatatu, maafisa hao wakitarajiwa kuzuru maeneo tofauti kuzungumza na viongozi wa kidini katika azma ya kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na wanaoendesha imani za kupotosha.
Ningetaka waumini wote wa Kristo wenzangu na viongozi wetu wa makanisa waongee na serikali, mtuambie kama mngetaka tuendelee kukaa vile tulivyo, tuwe na Mackenzie wengine ambao watatumia injili vibaya kuua watu, ama mungetaka mabadiliko.
Hata hivyo, serikali bado imeshikilia kuchukua hatua kali dhidi ya Mackenzie na washukiwa wenza.
Na ule Mackenzie ule hatoki jela tena, ule hatoki jela, atazeekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu.
Waziri Kindiki anatarajiwa Shakahola siku ya Jumanne kuzindua rasmi fukua fukua, huku zaidi ya watu 600 wakiripotiwa kutoweka, baadhi yao wakiaminika waliangamia Shakahola.
Sasa ni dini gani hii ya kuambia watu ati dunia imeisha, tuendeni kwa Yesu? Na Yesu alisema atakuja kutuchukua. That is not Christianity.
Mapema alfajiri tutakuwa katika kituo cha polisi cha Malindi ili kuandamana moja kwa moja na maafisa wanaoendesha shughuli hiyo ya fukua fukua kichakani cha Kama, na kwa hakika tutakupasha mengi zaidi kuhusu yote yatakayotokea katika maeneo hayo. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.